Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mtazamaji wa Mbengo TV, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Killy, mkaka mwenye sauti yake kali ambayo inamfanya aendelee kuishi mjini, aendelee kuwepo duniani, aendelee kujulikana, aendelee kututengenezea hit song kama Kiuno inavyoendelea kubrand, inavyoendelea kukua, inavyoendelea kumtengeneza yeye kuwa mtu wa aina fulani. Killy, mambo vipi?
Poa sana.
Konde Gang wanasemaje?
Wako vizuri.
Okay. Tokea ulivyotoka kule upande ambao uliwahi kuwa mwanzo, utofauti wa kule na Konde Gang ni nini?
Hamna tofauti yoyote kwa sababu zote ni record label kubwa.
Okay.
Wasanii wake wanafanya vizuri, kwa hiyo ni sawa, zote ziko sawa tu.
Okay. Killy wa kwa Kings Music na Killy wa Konde Gang wana utofauti gani au wana ukubwa upi kwa sasa hivi?
Ukubwa lazima uwepo kwa sababu ukichukua miaka tokea nitoke kule ambapo nilipokuwepo mpaka sasa hivi imepita almost kama miaka mitatu sijui minne. So automatically siwezi kuwa vile vile, lazima nitakuwa kwa sababu naendelea kufanya kazi. So nilivyokuwa na sasa hivi tofauti, kwa sababu ya kazi, sio kwa mengine labda kwa ubaya.
Okay.
Kwa sababu ya kazi, kwa sababu nafanya kazi, watu wana support. Watanzania wanaweka mabando yao, wana view, wanaenda kustream nini fresh. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna ukubwa umeongezeka, lakini pia ni kwa sababu ya mashabiki. Kwa sababu ya mashabiki na support zao.
Okay. Unadhani without Alikiba Killy huyu wa leo ambayo yuko hapa asingekuwa Killy?
Hapana. Sio hivyo, kwa sababu hata kwa Alikiba mimi nilianza mziki before. Nafikiri watu wameanza mimi kunifuatilia nyuma kabla ya kuwa pale. Nishai ku release track before inaitwa Rudi. Nilifanya tu mwenyewe, sikuwa kwa Alikiba. Lakini kwa Alikiba ni sehemu ambayo iliniongezea ukubwa na vitu vingine ambavyo vilivyoendelea pale. Yaani kuna ukubwa uliniongezea pale. Kwa hiyo ile ni moja ya sehemu kubwa na moja ya sehemu ambayo kwenye maisha yangu siwezi kuisahau. Ni sehemu ambayo imenitambulisha zaidi na zaidi. Umeona, imenifanya kuniongezea fan base pia. Umeona. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ama naweza kusema ni Alikiba ni mtu ambaye nitamshukuru siku zote. Siku zote sitoacha kwa sababu alinionyesha na kuwaaminisha zaidi zaidi wa Tanzania kwamba Killy ana kitu hiki. Yeah.
Okay, sawa. Umesema huwezi kuacha kumshukuru. Kuna watu wengi ambao wametoka kwenye management ambazo walikuwa wanasimamiwa au makundi ambao walikuwa wapo wanafanya kazi. Tukizungumzia Moto Bendi, ilikuwa ni kundi ambao wanafanya kazi vizuri, lakini mwisho wa siku limevunjika. Kunakuwa hakuna maelewano kati ya watu. Kinachokufanya uendelee kushukuru fulani kukuweka kwenye nafasi fulani ni kitu gani labda?
Kwa sababu unajua binadamu sisi tumetofautiana. Mimi binafsi siwezi kusahau mema ya mtu yote ambaye amenifanyia, haijalishi ni madogo ama makubwa. So that's why nasema nitaendelea kushukuru kwa kile ambacho Alikiba alinifanyia, kuniaminisha kwa Tanzania zaidi na zaidi, japokuwa nilikuwa before. Mimi nafikiri tu ni busara tu, kwa sababu kwa nini tusielewane? Kwa nini tusizungumze? Au kwa nini tukionana tusisalimiane? Sababu ni nini? Hamna sababu. Sasa kwa nini usiendelee kushukuru na kurespect kile ambacho ulikipata kule? Yeah, hivyo.
Okay. Ile nafasi ambayo ulikuwa unaipata kwa kipindi upo Kings Music ndio nafasi ambayo unaipata sasa hivi huku ambapo ulipo?
Yeah, kabisa.
Na ni kubwa au kidogo ziko sawa?
Ni kubwa, ni kubwa kama kule ilipokuwa, kwa sababu swala la msanii kusogea ni swala ambalo liko wazi. Kila mtu anaona. Kila mtu anaona mimi kama nimesogea ama nimerudi nyuma. Sina haja ya mimi kujielezea sana ama kuongea sana, sijui. Ni jambo ambalo mtu yote akinifuatilia atajua, kumbe Killy kasogea au kumbe Killy karudi nyuma. Kwa hiyo mimi sina haja ya kulizungumzia hilo sana. Hilo ni swala la kwenda mbele, ni swala ambalo liko wazi kabisa.
Okay, sawa. Kwenye mitandao ya kijamii kulikuwa kuna kauli ambayo inasema watu wengi ambao wako kwenye vikundi vya muziki, yani wakiwa wasanii ambao wanasimamiwa kazi zao na makampuni makubwa makubwa, let's say Wasafi, Konde Music, lakini pia Kings Music kunakuwa na unyonyaji ndani yake kutokana na kuto kupewa nafasi ya kufanya kazi zile ambazo unatamani kuzifanya, kupangiwa kutoa kazi, kutokuwa na ile nafasi ya kupewa kipaumbele. Kiupande wako unazungumziaje? Upo chini ya Konde Music Worldwide, lakini pia uliwahi kuwa chini ya Kings Music.
Sasa huo sio unyonyaji, huo ni utaratibu ambao kila ofisi na utaratibu. Wasanii tuko wengi. Mimi haiwezekani niamke tu asubuhi nitoe ngoma. Nitakuwa kama nimechanganyikiwa. Wakati kuna wasanii wengi na pale ile ni ofisi, kuna utaratibu ambao kila msanii anatakiwa afuate utaratibu. So huo sio unyonyaji. Mimi ninafikiri ni utaratibu ambao kila ofisi, hata kama ofisi tu nyingine ambazo hazihusiani na muziki, lakini zina utaratibu pia. So swala la utaratibu ni swala ambalo la kila ofisi ambalo linafanya, lakini kwenye unyonyaji huko hapana, sidhani, hapana.
Kwa ukitamani, kwa mfano kwenye Kings Music walikupangia kutoa nyimbo 3 kwa mwaka, na huku Konde Gang wamekupangia kutoa ngoma ngapi kwa mwaka?
Kings Music hakukuwa na limitation, wala huku Konde Gang pia hamna limitation.
Kwa pale ambapo uko tayari kutoa ngoma unakaa na management yako mnazungumza.
Ya, inategemea na ratiba pia ziko vipi, inategemea na, unajua mziki ni kama biashara nyingine, lazima usome nyakati. So umeamka tu na release ngoma, hiyo itakuharibia hata wewe pia msanii. Kwa hiyo inategemea na muda, inategemea na ratiba, inategemea na nyakati. Yeah.
Kwa unategemea ukisema bwana sasa hivi nikiangalia kwa upepo upepo unaoenda natoa ngoma ya design fulani, ila kwanza subiri nizungumze na management. Ndio unafanya.
Yeah, management lazima uzungumze nayo kwa sababu tayari uko pale. Sasa usipozungumza nao wewe utaonekana una matatizo. Au je, wao wafanye kitu bila kuzungumza na mimi? Kwa hiyo ni lazima mwisho wa siku kitu chochote ambacho kinatakiwa kufanyika lazima tukae wote tu tunapanga, hiki kitakuwa hivi, hiki kitakuwa hivi.
Sawa. Kuna kauli ambayo niliwahi kuisikia watu wanasema wengi ambao wametoka Konde Gang kuna ubaguzi, wanabaguana, wanaangaliana wako kikabila zaidi. Hii kwako unaionaje? Upo Konde Gang sasa hivi, unahisi kuna hiyo kauli ambayo inasemekana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kuna mtu ambaye aliwahi kutoka akazungumza hiyo kauli?
Mimi sina uhakika sana, lakini mimi sidhani kama mashabiki wana ukabila, kwa sababu na kama kungekuwa Konde Gang kuna ukabila, mimi nafikiri nisingekuwepo pale. Kwa sababu mimi sio Makonde, lakini nipo Konde Gang na nimesign contract. Je, nilifikaje pale kama kuna ukabila? Kwa hiyo it means kwamba hamna kitu kama hicho, ndio maana mimi nipo. Chidi yupo, kabila lake sio Makonde, ni mtu mwingine kabisa. Angela yupo, sio Makonde. Umeona? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Kwa yale maneno ni watu tu wanazusha na ni mtu kaamua kuzusha kutokana na kuchafua lebo ama.
Kwa upande wa mashabiki huwezi kumzuia shabiki kuongea kile ambacho yeye ana feel kuongea. Ana uhuru wa kuongea chochote. Na ana uhuru pia wa kumchagua msanii ambaye yeye atamuona kwake atamfaa kumshabikia. So mimi nafikiri hao ni mashabiki, huwezi kumzuia shabiki kuzungumza. Mimi nawapenda mashabiki kwa sababu hiyo ndo kazi yao, waache wazungumze, kwa sababu si wasanii, lazima tukubali kuzungumziwa, iwe kwa ubaya iwe kwa uzuri. Akili yako isipokuwa tayari kupokea vitu kama hivyo utapata shida. Lakini ukiwa tayari kupokea vitu kama hivyo, maneno ambayo akiongea shabiki, hapana. Kuna vitu shabiki havijui vya kwangu ambavyo vipo chini huku tunafanya mimi na management. Umeelewa bana? Kwa hiyo shabiki muache kama alivyo.
Shabiki tumwache kama alivyo. Sawa. Kuna kauli ambayo aliwahi kuiposti Harmonize kama sikosei kwenye Insta story yake akisema wasanii ambao wapo chini ya Konde Gang wameshakuwa sasa hivi. Hawana nafasi ya kupostiwa kwenye page yake. Haoni kwa namna moja au nyingine anakuwa anawashusha labda?
Hapana. Kwa hiyo unataka kusema Harmonize asiponi posti, yani mimi nimefeli kweli? Hapana, sio kweli. Yule yuko sawa kwa sababu tayari ameshatutengenezea misingi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, wasanii wa Konde Gang sasa hivi sio wasanii wadogo. Kila msanii ana fan base yake. Sasa Harmonize atakuposti mpaka lini? Inamaanisha asipokuposti inamaanisha kwa hiyo ukitoa kazi ifeli. Uone kwamba wewe ndio utakuwa ni mjinga. Umeona? Kwa hiyo inafikia hatua kwamba baadaye usije ukasema sijui Harmonize hajanifanyia hiki, afanyia hiki. Hapana, ni mimi mwenyewe tayari kashanipa priority kwa mashabiki.
Basi inabidi mimi nifanye kazi, na mimi pia nataka kujitengenezea ukubwa wangu mimi kama mimi, sio mpaka wa kubustiwa na mtu. Nafikiri ukubwa wa kujitengenezea wewe kama wewe ni mzuri zaidi kuliko kubustiwa na mtu, kwa sababu kila mtu atajua mtu fulani asipokuwepo Killy ameisha. Which is not true. Yani haitakiwi kuwa hivyo yani. Yeah, haitakiwi kuwa hivyo. Kwa hiyo hilo mimi naona kwangu mimi hapa binafsi liko sawa. Kwa sababu na mimi pia natamani kujitengenezea ukubwa wangu mimi Killy kama Killy, sio mpaka mtu. Yeah.
Kwa hiyo hata wale management nyingine ambazo zinasimamia wasanii wanatakiwa kuacha kuto kuwaposti wale wasanii wao ili tuone sasa upinzani uliokuwepo kati yenu na wao.
Sasa kila management ina strategies zake.
Tuone nani ni mkubwa.
Kila sawa na kila msanii ana strategies zake. Sio lazima management zote zifanane. Labda wanachokifanya Konde Gang na management nyingine wafanye. Sio lazima.
Sio lazima tufanane.
Sio lazima kabisa. Alafu utofauti ndio unakuwaga mzuri. Ya, mimi huwaga napenda sana utofauti. Sipendi, hata mimi binafsi sipendi kufanyaga vitu ambavyo labda pengine kwa sababu nimeona sehemu. Napendaga mimi kama mimi nifanye vitu vya kwangu mimi na watu pia wavione. Yeah.
Okay, sawa. Harmonize pia aliwahi kuzungumza kuwa Konde Gang sasa hivi ni lebo kubwa sana kuliko lebo zote zile, kuliko Kings Music, kuliko Wasafi. Kiupande wako, tukiweka Konde Gang sasa hivi kwa fan base ambao wako nao na Kings Music, ni lebo gani unaiona ni kubwa?
Narudia hapo, record label zote ni kubwa. Record label zote ni kubwa. Umeniona mimi? Mimi ukiniona nimefanya kazi sehemu, ujue hiyo sehemu ina manufaa. Let's say before nilikuwa Kings Music, ni record label kubwa, ndio maana nilikuwepo. Sidhani kama ingekuwa sio record label kubwa, nisingekuwepo mimi. Siwezi kufanya kazi sehemu ambapo sio pakubwa. Nimekuja huku Konde Gang, record label kubwa, ndio maana nipo. Umeona? Kwa hiyo zote ni record label kubwa, zote ni record label ambazo zinafanya vizuri. Mimi sipendagi sana kujiona labda mimi ndo mimi ama ni hapana. Mimi nafikiri wasanii wote tuko sawa, wasanii wote tunafanya vizuri, vijana wengi wanajitokeza, record label zote wasanii wao wote wanafanya vizuri. Kwa hiyo yani hivyo ni spirit tu ya kazi kuongezeka, mashabiki wenyewe vitu vingine wanawaachia wenyewe, wao kama wao ndo watajaji sasa. Sisi kazi yetu ni kufanya kazi kwa bidii tu. Lakini huo ukubwa udogo si mashabiki wenyewe. Kuna vitu yani vyao, hao hivyo vitu ndo vinawahusu sasa mashabiki. Umeona? Sisi kazi yetu ni kufanya kazi tu kwa bidii.
Kwa kazi yenu ni kufanya kazi kwa bidii ili kuwashibisha mashabiki kutokana na kile mnachokifanya.
Ya, wao sasa ndo watajaji. Ah, huyu noma, ah, huyu sio noma. Wao sasa ndo wanajua. Mimi mwenyewe pia sijui kama huyu noma au sio noma. Ama mimi noma au sio noma, mashabiki wao ndo wanajua.
Tukiondoa wasanii ambao upo nao Konde Gang sasa hivi, ni ngoma gani ya msanii ambao unapenda kuisikiliza aidha kutoka Wasafi ama kutoka Konde Gang, kutoka Kings Music?
Mimi nasikiliza, kusema ukweli mimi ni msanii ambaye nasikiliza sana nyimbo za watu kuliko zangu. Kwa sababu huwaga naamini ukisikiliza nyimbo za wasanii wenzako kuna vitu vingi unajifunza na kujijenga pia. Bora eti kwa labda kuliko wengine, umeona? Hapana, wote sisi wote ni sawa. Mwingine pia unaweza ukajifunza kitu kutoka kwake, naye pia anaweza kujifunza kitu kutoka kwangu ambacho yeye hakijui na mimi nitajifunza ambacho mimi sikijui. Kwa hiyo mimi nasikiliza nyimbo zote. Mimi nasikiliza nyimbo za wasanii wote kwenye record label zote.
Hauja categorize.
Sija categorize yani kabisa. Mimi naweza nika kwenye gari yangu Mungu kaingia nikasikiliza nyimbo za WCB, sikiliza nyimbo za Kings Music, sikiliza nyimbo za wasanii wenzangu wa Konde Gang. Kwa hiyo mziki hauna mipaka. Ya, mziki hauna mipaka.
Yani popote pale ambapo utauta.
Utasikia tu, yani mziki hata chooni ukiwa unajisaidia utausikia tu, unaweza ukaja ikakuijia kitu tu kaimba we mwenyewe. Kwa hiyo mziki ni kitu ambacho kweli mpaka wake ni mgumu. Lazima utasikiliza tu.
Sawa. Killy ni mwandishi mzuri sana wa ngoma. Si ndio? Kama sikosei.
Unaniambia
Yaani kama sikosei ni mwandishi mzuri sana wa ngoma.
mimi mwenyewe sijui, hem niambie.
Sawa. Ulishapata bahati ya kumwandikia msanii ngoma alafu akakupa ile shout out kwamba hii ngoma ambayo ina trend sasa hivi niliandikiwa na msanii fulani ambaye sasa hivi yuko sehemu fulani?
Hapana.
Kwa nini unadhani?
Kwa sababu hata hivyo watu ambao nimewahi kuandikia sio wengi sana. Alafu mimi hiyo sio professional yangu.
Nikimwandikia mtu labda tu pengine nimemsaidia, sihitaji chochote kutoka kwake. Profession yangu mimi ni kuimba, mimi ni mwanamuziki. Kwa hiyo hivyo vingine tu ni extra. Kumwandikia mtu kwanza ni zamani, muda mrefu sana mimi sijamwandikia mtu nyimbo. Kwa sababu sasa hivi kuna vitu vingi ambavyo nimekabiliana navyo na mimi natakiwa nivifanye. Unajua, nataka na mimi niandae album, nataka na mimi niandae hiki na hiki. Kwa hiyo sidhani kama sasa hivi nitapata time ya kumwandikia mtu nyimbo, lakini kumwandikia mtu nyimbo haimaanishi kwamba ni lazima eti akupe appreciation sijui nini. Kwa sababu mimi huko sio profession yangu. Yaani mimi natamani mtu anipe appreciation kwenye upande wangu wa kuimba. Ya, sio kwenye sijui mwandishi, sijui muandikia nani.
Okay, sawa. Unatumia gari ya aina gani? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema juu ya kuwa Konde Gang ni lebo kubwa, lakini wasanii wake hawana magari. Wengine wanatumia Karina, wengine wanatumia Toyota. Unatumia gari ya aina gani?
Mimi natumia usafiri tu wa kawaida ambao binadamu mwingine yote anaweza kuafford kuutumia.
Unataka kuniambia unatumia daladala?
Usafiri mwingine wote wa kawaida. Hata kama nina gari, siwezi kusema gari gani, lakini ni usafiri ambao hata hiyo gari unakuwa nayo na hata wewe pia unaweza ukawa nayo. Kwa hiyo ni kitu ambacho binadamu yote anaweza akawa nacho.
Utofauti wa uongozi wa mwanzo ambao ulikuwepo wa CEO wa kiume na wa sasa hivi CEO wa kike ni nini?
Mbona CEO ni yule yule? Sema yule pale amekuja kama manager.
Yule
Okay. Mama yetu ni manager, CEO yuko pale pale, CEO abadilikagi. Ya, kwa hiyo mimi nafikiri ni sawa. Kajala ni mtu ambaye yuko kwenye industry muda mrefu. Amefanya kazi na wasanii wengi tofauti tofauti. Kwa hiyo sio mgeni kwenye haya mambo, sio mgeni kabisa. Kwa hiyo watu wategemee, nafikiri wategemee kuona makubwa zaidi. Ya, kwa sababu unajua kwenye mafanikio mengi pia akiwepo mwanamke nyuma, mama yetu yupo, basi naamini tutasonga vizuri.
Wasanii wengi wanapokuwa wanatamani kuondoka kwenye lebo ambazo waliwahi kufanya nazo kazi au wanazofanya nazo kazi. Kiupande wako Killy, ukishajiona umekuwa sasa, unatamani kuondoka Konde Gang?
Hapana, kwa sababu hiyo sio strategy yangu mimi ya kupush kazi zangu au kupush career yangu. Mimi kila kitu ninachokifanya mimi nimeshachoraga mstari wangu ambao mimi ndio sasa hivi napita tu. Kwa hiyo sidhani kama nitakuja kufanya kitu kama hicho, kwa sababu kwa nini niondoke wakati Konde Gang hao ndo labda ndo wamenipa ukubwa. Umeona? Kwa hiyo mimi nitaendelea kuwepo Konde Gang, nafikiri watu wataendelea kuona kazi zangu nikiwepo bado Konde Gang. Sidhani, sijawahi kufikiria hicho kitu kwa sababu nafanya mziki wangu kwenye hali ambayo sina stress, nimetulia, nafanya kila kitu changu kwa muda. Kwa hiyo hivyo vitu vingine unajua tunamwachia Mwenyezi Mungu. Hata wewe haujui utakufa lini. Hata mimi sijui nitakufa lini. Kwa hiyo mipango ya Mungu, maisha yangu mimi ama binadamu yote kesho yake haijui. Kwa hiyo ukijaji sana unakuwa unamkosea Mungu pia.
Okay, neno lako kwa mashabiki ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Mbengo TV.
Mimi bana naomba waendelee kunisupport sana. Support zao ndo zitakazoniwezesha mimi nifike sehemu ambayo nastahili kufika. Zaidi na zaidi wategemee kuviona vitu vingi vikubwa zaidi pengine ambavyo sijawahi kuvifanya, ambao hawajawahi kuviona nikivifanya. Yeah.
Thanks. Kino inafanya poa sana. Ni sawa kukupa pongezi zako.
Asante sana.
Okay. Hii ni Mbengo TV, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zote. Nilikuwa napiga story na Killy na hii ndo ndinga yake, even though amegoma kusema ni ndinga aina gani anatumia. Thanks for your time.